Chumbani kwenye shuka unalitetea, zunguka wepuka unalitetea, ati wakondera Kichaga. Wakichaga waambie hadi wenye pombe ndo analimwaga. Wanalimwaga sindeko dima walimwagia Congo. Lindi wako tima inatokea Congo. No, oh, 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 oh. Tunaokoa makahaba baba, kuna wale kuwa meno sawa gaba, elimu kuwa nchi baba, yani a e i o mno.
Mtazamaji wa Bongo Touch bwana, moja kati ya mtoto ambaye ameweza kumgusa sana Harmonize mpaka akaweza kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni huyu hapa ambaye unamtizama. Tukaona hapana bwana, kwa nini tusimtafute, tuzungumze naye, tufahamu mpaka imefikia Harmonize kaweza kumposti kwenye platform yake ya Instagram na akaweza kuandika maneno mazito sana. Tukasema kwa nini tusimtafute huyu mtoto? Tuko naye hapa mbele ili kuweza kuzungumza naye, lakini pia tuko na mama ambaye anamlea, ni kama anamlea kwa sababu hizo stories zilianza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya platform iliweza kufanya nao interview. So tutafahamu mengi zaidi, lakini kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tutapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch, and my name is JS. Mdogo wangu, mambo vipi?
Poa, kwema sana.
Kwema? Nimekufuatilia bana, naambiwa wewe ni Mkongo
Ndio, mimi ni Mkongo.
na umekuja Tanzania kwa sababu ya kutaka kumuona Harmonize, si ndio?
Ndio.
Kwanza taarifa zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize bwana kakuposti. Kama ulikuwa ufahamu, unajua kusoma
Mimi najua kusoma.
Kiswahili? Unajua kusoma vizuri?
Najua kusoma ya Congo ndo najua.
Kikongo ndo unajua kusoma. Sawa, mimi nitakusomea hapa Harmonize alivyoandika, alafu utawaambia watu kwa Kikongo, sawa? Harmonize kasema kwamba kaposti ile clip yako ambayo umefanya na Mbengo TV, akaandika akasema hivi, I love you more my brother. Hiyo unajua unafahamu.
Mimi nakupenda sana.
Sasa akasema kwamba sina cheo chochote au thamani yoyote kubwa kukuzidi mbele ya Mungu, na kuahidi kukuheshimu na kukutunza. Huu upendo wako isitoshe nitakamilisha hiyo ndoto. Kaka, nipo safari naelekea Zanzibar kwa siku 3 kwa ajili ya show ya video ya dada yetu Angela. Unaweza ukaongea kwa Kikongo hiki ambacho amekizungumza?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Okay. Sawa. Ni Harmonize huyu ameweza kupata ujumbe wako na amesema kwamba akitoka safari atakutafuta, lakini kasisitiza hapa kaweza kuambia mabosi zake jembe ni jembe, kwamba aweze kuhakikisha kwamba unapata hoteli bora na kila kitu kwa siku hizo 3. Labda tuambie mambo yamekaaje?
Hatujapata taarifa.
Okay. Bado hawajawatafuta.
Hawajatutafuta.
Okay. Sasa tunataka tuzungumze kidogo bana. Unajua watu wameshangaa sana kukuona wewe unaongea kwamba umetoka Congo kwa ajili ya kumfuata Harmonize. Kwa nini imekuwa Harmonize na sio wasanii wengine?
Sababu Harmonize mimi nampenda sana. Kishafika Congo ya rafiki zangu wote wanampenda.
Okay.
Wafika mnyumba moja tunakala kwenye TV, nyimbo Harmonize, nyimbo Harmonize. Sasa nakosa kama nifanye nini?
Okay.
Njoo nikaambia baba, napenda nende ona huyu mwenye niko naona ku TV.
Okay.
Ndio baba akanipatia nauli nikuje muona sasa.
Okay. Sawa. Tanzania saizi Harmonize ndio hivyo, anakuwa anafuatiliwa sana mpaka na nyinyi wa Congo kutoka. Ni mtoto wewe, una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 14.
Miaka 14, unafuatilia nyimbo za Harmonize, unakuja. Kitu gani ambacho tofauti na nyimbo, kitu gani hasa ambacho unakipenda kutoka kwake?
Kitu gani kinampendea? Sababu anaimba nyimbo mizuri,
Achana na nyimbo, kingine.
anacheza vizuri. Sababu cheza vizuri Congo wote wanamfahamu, wanampenda sana. Sina babu sababu na mimi nampenda sasa.
Congo inamaanisha Congo ni nyimbo gani ambazo kila ukitembea zinakuwa zinapigwa sana?
Congo nyimbo za make vile uone shamba za mingi tu.
Okay.
Mimi siwezi kujijua, siwezi kukumbuka.
Okay. Tutakuuliza hili swali pia. Kwa nini hujafikiria kumpenda Diamond? Kwa sababu Diamond ndio aliyemtoa Harmonize.
Diamond aliyemtoa kwanza juu nyimbo za zinavuma Ingekuwa nyimbo za Diamond ndio zinavuma kule Congo, naye pia yeye ndo ningekubali kwa sababu nyimbo zake za Harmonize ndio zinavuma, ndio mwenye nakubali.
Kwa kule Diamond hawampigi sana.
Kutana na Harmonize tu.
Acha.
Ndio. Harmonize tu ndio nyimbo zake zinavuma.
Zinavuma kule. Okay. Baada ya sasa labda ukionana na Harmonize, utarudi kumwambia baba au utabaki hapa Tanzania?
Mimi akinaniambia nirudi, narudi kwenda naonesha baba hivi ndio nilikutanana, namuelezea kani niliteseka, kani nilipatana na mwenye nilikuwa kujaona, namwambia, namuelezea.
Ni nyimbo gani ya Harmonize ambayo unaipenda sana?
Nyimbo ya Harmonize yenyewe naipenda zote nazikubali.
Labda ambayo unaweza hata kuiimba pia
Kuimba nyimbo naweza kuimba mmene, lakini
kidogo. Unajua watu saizi wanakufuatilia sana, wanasema huyu mtoto huyu bana. Kuna Watanzania wengi sana unajua wanampenda Harmonize, lakini mapenzi yako yamekuwa tofauti sana kutoka nchi moja kuja nchi nyingine. Ndio maana watu wanajiuliza hii damu imekuwaje?
mimi nikitaka kuimba naweza, najua kuimba.
Unajua kuimba. Okay. So baada ya wewe kuweza kufanyiwa interview na watu kukufahamu sasa, ukionana na Harmonize, tofauti na kusema kwamba unataka kumkumbatia na vitu kama hivyo, kitu gani hasa unaweza kumwambia?
Mimi sema nini naweza nikamwambia nashukuru kukuona, nimetoka Congo kwa ajili yako, nikuone, pige nawe selfie, halafu kama atanikubalia nirudi, kama atanikubalia kuimba naimba, kama atanambia kitu na akanambia nirudi, ninarudi.
Toa kwanza miwani hiyo. Watanzania wakuone vizuri sasa. Jina lako kamili unaitwa nani?
Naitwa Moses Baseme.
Okay. Haujasumbuliwa kwa sababu wewe ni Mkongo hapa Tanzania, hujasumbuliwa labda bwana wewe mrudi hivi na hivi?
Mimi nishapata shida. Nilibaki nifika Ubungo nikakamata na wanapolisi. Wakanipeleka ku wanapolisi wa migration ndio wakanipeleka. Wakanambia dogo, utalala humu siku 4. Halafu tunakuletea mkubwa wa Congo, unarudi kwenu nyumbani. Ndo akaniletea ule mkubwa wa Congo, wakasema ndarudi kwetu nyumbani.
Okay.
Ndo alikuwa sasa anataka wake ule mkubwa alikuwa anataka kunirudisha Congo bwana, nikayasha nikatia na ticket yote ashatayarisha, kesho narudi nyumbani. Nilikuwa nishauza na baskeli na nitanisaidia kutafuta Konde Boy. Ndo tulikuwa tunapita hapa, tuko naenda kule kwenye kituo cha treni, tuko naondoka, njoo mama hapa akisema vipi bomu napeleka peleka ule dogo juu tulipitaka mara ya kwanza kutusemeshaka tena, tukifika kule kwenye treni wakatuambia treni haitaondoka leo, treni itaondoka 20h ya usiku. Tukirudi ndio sasa tulikuwa tunapita hapa juu tuliachaka hapa ufunguo tena tukiitwala ile ufunguo, ndio sasa mama akisema juu nini mnapeleka peleka ule dogo bwana yuko anabeba beba mabegi, si unielezee ya udogo. Akisema udogo iko na shida na mi siwezi weza kumsaidia ule mkubwa akisema vile. Njo mama akisema, njo ule mkubwa akisema udogo shida yake alikuja kumtafuta Konde Boy. Njo akisema dogo, nilikuwa ninasimama pale. Njo akisema dogo panda hapo. Nikawaelezea ngizi inaenda, mimi niko hivi na hivi. Njo kumbe kulikuwa mtu hapa ana rafiki mwenye na nimero ya nani ya Konde Boy. Njo akamuita, alo, mimi tuna mtoto hapa anatafuta Konde Boy, na njo unaweza muona Konde Boy. Akasema kama mnapenda namba ya Konde Boy mtume hela. Hela. Tukisema hatuna hela, si tutumie ni masaidizi, tukisema, akasema hana hela. Njoo dada akiita rafiki yake akimuunganisha sasa na waandishi wa habari. Waandishi wa moja huku walikujaka wakenioji tena wakarudi. Ndio akasema Nitamuona Konde Boy nibaki hapa, nitamuona Konde Boy me kumuona iko kirahisi.
Okay. Sawa. Watu wengi wamekuwa wakizungumza wanasema huyu sio Mkongo bwana, mbona anaongea Kiswahili kizuri sana. Nataka angalau uaminishe, uongee hata maneno ya Kikongo kidogo kwa kuonyesha kwamba unampenda Harmonize bana, mimi nampenda Harmonize Kikongo. Unajua watu wamekuwa wanatoa comment tofauti tofauti, wanasema huyu mtoto mbona anaongea Kiswahili kizuri sana.
Mimi siwezi sasa ongea Kiswahili. Si Kiswahili kia huku mimi sikijui vizuri.
Kikongo.
Kikongo kule hatuongee Kikongo.
Unaongea lugha gani?
Faransa.
Tuambie basi Kifaransa.
Harmonize, Vivi, I love you. Quand moi je vais appuyer, il faut me demander moi qui, quand on pardonne moi, on va lui donner une petite chanson pour me donner moi.
Hapo mimi nimesikia tu Harmonize. Unaweza kutafsiria sasa umesemaje?
Mimi nimesema hivi, Harmonize, mimi nakupenda sana na wimbo wako mimi nafahamu.
Okay.
Hapa nilitoka Congo kuja kutafuta wewe.
Okay. Na Congo ulikuwa darasa la ngapi?
Congo nilikuwa na darasa la 8.
La 8. Darasa la 8 aisee, huko kwetu ndio linakuwa darasa la ngapi? Tutazungumza mengi sana, lakini tuko pia na mama ambaye ndio ametusimulia hapa, aliweza kumchukua mpaka akaweza kukaa naye na mpaka sisi tukaja tukampata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huenda ulikuwa uvifahamu. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo kabisa. Hongera sana kwa kumtunza kwanza kijana.
Asante, nashukuru.
Ilikuwaje rahisi wewe kuweza kumwamini kijana, kwa sababu saizi watu kuna wizi na vitu kama hivyo, na ni mtoto ambaye umfahamu na umemwona labda anarudishwa kama hivyo alivyosema migration walikuwa wanataka kumrudisha. Wewe ilikuwaje rahisi kumwamini?
Kwa sababu kwanza nilimwangalia nikamwona ni mtoto mdogo, afu yani nikamwangalia umri wake, nikahisi yani kama vile ni mwanangu. Kwa hiyo ikanichoma kabisa moyoni, nikamwonea huruma sana. Nikasema ngoja tu nimsaidie huyu mtoto.
Na labda baada ya kumchukua umepata mawasiliano labda ya wazazi wake?
Hapana, sijapata mawasiliano ya wazazi wake. Kwa sababu dogo alikuja na simu kweli kutoka Congo, lakini alivyofika mpakani wa Tanzania na Congo akaitoa ile laini. Sasa sijui kwa nini alitoa yeye mwenyewe akatoa. Sasa alivyotoa ile laini, kumbe majina amesave kwenye laini yake ndio. Sasa alivyotoa laini, simu tena hamna jina hata moja. Kwa hiyo sijapata mawasiliano na wazazi wake. Lakini mimi pia nilimuomba namba ili niwasiliane na wazazi wake.
Harmonize ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Umechukua labda hatua gani sasa baada ya kuona mpaka Harmonize tayari ameguswa na hiki kitu, anatamani kumuona mtoto na vitu kama hivyo? Wewe kama mama ambaye umejitolea kumlea, kwanza umechukuliaje?
Yaani nimefurahi sana. Yaani nimefurahi, nilihisi, sijui nilihisi niseme, nilihisi kama nilie vile. Maana mimi nilikuwa natamani sana, yani Harmonize akubali hata kumuona dogo. Nilikuwa natamani sana. Jana tulienda kwake. Tulienda kwake jana studio, sio nyumbani kwake, studio. Tulienda studio. Tumekaa kule mpaka saa 3 ya usiku. Tumekaa mpaka saa 3 ya usiku. Tulikuta gari moja hivi ya rangi ya kama kijani kijani hivi. Tulivyoikuta sasa ile gari huwa naionaga muda mwingi, kama anaenda labda sehemu anakuwaga amepanda, naonaga. Kwa tulivyokuta ile gari ndani tukajua atakuwepo tu ndani. Sasa tukawa tunahisi, mimi nikawa namwambia dogo huyu Harmonize atakuwepo ndani, labda hataki sisi tunani, hataki tumuone. Sasa sisi tusiondoke, tukae hapa hapa. Kwa tumekaa pale mpaka usiku wa saa 3. Sema tulivyoona tumekaa pale mpaka usiku wa saa 3. Ilivyofika saa 3 usiku nikamwambia dogo tuondoke, maana mpaka dakika hii Harmonize atakuwa yupo ndani, kwa sababu gari yake anayotembelea ndio ile pale, atakuwa hataki hivi hapo, labda ndani anatuona.
Ila hataki tu kutoka. Nikamwambia dogo tuondoke saa hizi saa 3 tutachelewa, tunaenda Gongo la Mboto ni mbali sana. Tutakosa usafiri. Dogo ananiambia mama tukae tu hapa hapa. Tukae hata mpaka asubuhi. Nikamwambia hapo tutang'ata na mbu kwa sababu kulikuwa na mambu yanatung'ata kweli ya kwenye majani. Nikamwambia dogo tuondoke. Sasa alikuwepo dogo mwingine hivi naye hata kumuona pia Harmonize. Akatuambia hamna, Harmonize akitoka atokage na hiyo gari. Harmonize kuna gari nyingine nyeusi ndio huwa anatoka nayo. Kwa hiyo mimi gari nikiona nitajua hii hapa ni gari ya Harmonize, nitawaambia msiondoke, kaeni hapa hapa. Tukakaa pale, kwa tumekaa pale ikaja gari moja hivi. Ikaingia mle ndani, akatoka jamaa mmoja hivi mrefu mrefu mweusi. Yule jamaa alivyotuona akaja, akasema nyinyi mnataka kuingia huku ndani getini? Tukamwambia ndio tunataka kuingia. Mna shida gani? Tukamwambia ngoja tuje tukuelezee. Akasema sawa, njooni mniambie. Tukaenda pale, mimi nikamuelezea, nikamwambia udogo anataka kumuona Harmonize katokea Congo. Akaniambia sasa Harmonize hayupo, Harmonize yuko location lakini harudi sasa hivi. Kwa hiyo ngoja nikupe namba yangu ya simu, kesho unipigie, alafu nitakwambia lini Harmonize atakuwa yuko hana kazi, atakuwa amerudi, yuko.